Sawa, mchezo umemalizika, lakini nimefanikiwa kukutana na mzee wa takwimu ambaye yeye atatueleza tathmini yake kuelekea tathmini yake baada ya mchezo kutamatika. Kaka Anuary, dakika 90 zimetamatika na Simba Sports wamefanikiwa kupata ushindi mnono tena wa magoli matatu.
Hey.
Wewe kama mzee wa takwimu, kwanza Simba walikuwa bora sehemu gani?
Simba walikuwa bora hasa kwenye eneo la mentality, kwamba ni mchezo mgumu, waliwaheshimu Azam kipindi cha kwanza, lakini Azam akashindwa kutumia muda aliopewa na nafasi aliopewa, na kipindi cha pili unaona sasa ile heshima ya Simba ikaja kwenye ukubwa wao kwamba sisi ni wakubwa na kwenye soka hili tuna historia. Kwa hiyo wakaingia na kuanza kupushi zaidi. Ukiangalia nafasi ambazo Azam katengeneza kipindi cha kwanza ni nyingi, lakini Simba kipindi cha pili katengeneza nafasi nyingi zaidi, na tofauti ni moja. Azam katengeneza nafasi kashindwa kutumia, hadi penalti kashindwa kuitumia. Simba nafasi zake kazitumia vizuri na imempelekea kushinda mechi. Na mechi ya mpira wa mguu kama uweki mpira nyavuni, kushinda na kuwa tabu. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wamepambana, anaona spirit imerudi, vijana wanapambana, Mgunda kuna kitu anakifanya hasa cha saikolojia. Unaona sasa hivi timu ile morali yake imekuwa juu kwamba tuna uwezo na tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku kama timu iko hivyo na inaweza kutengeneza nafasi, mwisho wa siku watu wanashinda. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mgunda kwa jinsi ambavyo ameichukua timu, ilikuwa iko down sana, kila mtu anaiongelea anavyotaka. Lakini angalia mechi ya kwanza amepata sare, lakini sare yenyewe tunaikumbuka. Mistake ya mwisho ya Kennedy. Mechi ya pili anashinda goli 2, mechi ya tatu anashinda goli 2, mechi ya nne anashinda goli 3 dhidi ya timu ngumu ya Azam. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mgunda amekileta, amekirudisha ndani ya Simba, kitu ambacho kinawafanya wafurahie soka hivi sasa, hata kama mashabiki walikuwa so wengi, lakini inarudisha ile morali kwa wana Simba kwamba sasa timu imepata mwalimu na tunaweza kwenda uwanjani kufurahia kile ambacho anakitengeneza. Kwa hiyo matumizi ya nafasi na muda ndio yameamua hii mechi, lakini nafasi wote wametengeneza, kila mtu amemiliki mpira kwa nafasi yake, lakini aliyetumia nafasi zake ndio ameondoka na furaha kwenye uwanja.
Sawa, kabla ya mchezo asilimia kubwa Azam ndio alipewa uhakika wa kuweza kuishinda hii mechi, lakini mchezo umetamatika, Azam yeye amepoteza. Azam walikuwa au walifeli sehemu gani?
Kusema kufeli moja kwa moja huwezi kuelezea ni sehemu gani, kwa sababu wao pia wangeweza kumaliza mchezo kipindi cha kwanza, goli 2-3 wangepata kipindi cha kwanza. Sawa, kwa tunarudi pale pale, aliyetumia nafasi ndio aliyefaulu, ambaye hajatumia nafasi amefeli. Kwa hiyo mwisho wa siku Azam watajilaumu mwenyewe, walikuwa na nafasi ya kufanya zaidi walichokifanya, lakini hawakutumia hizo nafasi, wenzao wamezitumia. Ni kweli kabla mchezo hujaanza kila mtu alikuwa anaipa nafasi ya Azam kwa jinsi ambavyo walikuwa na msimu mzuri, wachezaji wenye quality ambao wanaweza kufanya kitu, lakini huwezi kuitoa Simba. Watu wakishavaa zile jezi nyekundu wanakuwa ni watu wengine. Unamuona Chasambi nafasi aliyopewa, Barua nafasi aliyopewa, lakini hata viungo wakina Ngoma leo wanaenda kuongezeka, kana Kanute wanafunga magoli wanaongezeka, ameenda kufunga goli Duchu. Yani unaona kabisa ni timu ambayo kila mtu kaamua kujitoa na kila mtu kaenda kuipambania timu, kitu ambacho nyuma hapo ulikuwa goli tunaona labda Freddy au ataenda Ntibazonkiza au Chama, lakini sasa hivi magoli yameanza kutawanywa na kila mtu ana nafasi ya kwenda kufanya kitu kuipigania timu. Kwa hiyo mimi nasema kitu ambacho amekirudisha Mgunda kwenye Simba ni ile morali ambayo ilikuwa ina miss, fighting spirit ambayo ilikuwa na miss, na imerudi, watu wameweza kupambana upya, ni kama wamezaliwa upya kwa jinsi wanavyocheza. Sawa, kuna baadhi ya vitu unaweza kuona viko sawa, lakini ni step ya kwenda mbele kurudisha ile Simba yenye ubora. Kwa hiyo
Sawa, mara kadhaa ambapo Mgunda anakabidhiwa timu hata kama inakuwa iko wiki, baadaye timu anairudisha juu. Haijakuwa mara moja, tumeona kwa misimu ya nyuma, kwa sababu ni kocha mzoefu, na msimu huu tena baada tu kukabidhiwa timu wanashinda mfululizo na timu inaridhisha kwa sasa. Kama mdau wa soka, hii inatuma ujumbe gani kwa benchi zima la ufundi la Simba Sports?
benchi la ufundi haina ujumbe wote kwa benchi la ufundi, ina ujumbe kwa viongozi kwamba unaweza kawa na dhahabu ndani ukaona labda ni kipande cha chupa tu, lakini mwisho wa siku wao watakuwa na hiyo guts ya kuweza kumpa Mgunda msimu mzima aweze kufanya kitu, kwa sababu mara ya mwisho Yanga na Simba zimeongozwa na wazawa, unakumbuka mara mwisho lini? Ukumbuki, lakini ni muda mrefu sana, na hii ina nifunzo pia kwa makocha wetu kwamba sasa ni muda wao pia nao kujiaminisha kwamba wanaweza kuwa na project na ikafanya kazi. Kwa hiyo inaenda pande zote mbili. Kwa upande wa Simba wao wataamua sasa kwa hiki anachokifanya Mgunda, na amekifanya mara mbili tayari, amesha prove kitu na ameshatuma ujumbe wake. Wanaweza wakafanya kitu kuamua kuendelea naye au kumweka katika benchi la ufundi, hata kama wataleta mtu mwingine sawa, lakini yeye endelee kuwepo kwa sababu anaweza kufanya kitu kwa wachezaji na wakatoa kile ambacho wanacho zaidi ya 100%.
Sawa, wewe umempata nyota ya mchezo kwenye mchezo wa leo.
Mimi nyota wa mchezo bado narudi kwa kocha, kwa jinsi ambavyo amepanga timu, kwa jinsi ambavyo wachezaji wake wamempigania, kwa sababu ukisema mchezaji mmoja mmoja bado huwezi kusema kuna mchezaji mmoja alikuwa na kiwango kizuri kuliko wengine. Leo wote walikuwa na average, kuna muda mpira ulikuwa umepoa, kuna muda wanapishana, kuna muda wanachangamka, lakini kwa upande wa kocha kusoma mchezo kipindi cha pili na kuja kubadilika, yeye ndio nyota wa mchezo kwa mechi ya leo.
Sawa, mimi nikushukuru Anuari.
Shukrani, shukrani.